Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, kama tulivyosema jalsa yetu hii ni ya kufanya, tunaweza tukasema talkhis, tunafanya summary ya kitabu tulichokisoma, lakini summary hii haitojumuisha maswali na majibu, isipokuwa nilisema nimeona kuna umuhimu wa kuzijumuisha au kuziorodhesha zile shubahi ambazo wamezishikilia watu wa batil, ubadul qubur, wakidhani kama ni hoja, lakini shekhe amezifumbua au amezibainisha kama alivyokitaja kitabu chake kwamba ni kashfu. Wal kashfu tumesema maana yake al-idahu. Awdaha ash-shaykh rahimahullahu ta'ala hadhihi shubahi wa bayyanaha wa ajaba anha, alizipambanua akazibainisha na kuzitajia majawabu. Tumezisoma kwa ujumla wake, tumezifahamu, lakini katika kuhitimisha nimeona tuzitaje tena. Wakati napitia nimeona kwa ujumla wake ziko kama 9. Kwa hiyo kwa kuwa muda wetu upo, nitakwenda nazo taratibu hizi 9, moja baada ya moja, tuitaje, tuipambanue, imeeleweka imeeleweka. Alafu sasa wewe nitakupa kazi ya kutafuta majibu ambayo tayari tumeshayasoma. Tayib. Kwa ujumla shubha za ubadul qubur ambazo amezitaja Sheikh rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Kashfu Shubuhati, hoja ya kwanza ilikuwa anna man aqarra bi tauhidi rububiyya, yani mtu akishaikubali tauhidur rububiyya. Hoja ya kwanza kwamba mtu akiikubali tauhidur rububiyya, ambayo hii tauhidur rububiyya ni ipi? Mtu akubali kwamba la yakhluqu wala yarzuqu wala yudabbiru al-amra illa Allah. Akikubali hivyo kwamba hakuna anayeumba, hakuna anayeruzuku, hakuna mwenye kuendesha mambo yangu ila Allah, sawa sawa. Wa qasada min as-salihin al-jaha wash-shafa'a falaysa bimushrik, lakini tu yeye anachokifanya kwa wale ambao ni salihin al-amwat, as-salihin min al-amwat taban, kwamba wale watu wema ambao wamekwisha kufa, manabii, waja wema, mimi pale ninakwenda tu kutaka shafaa kupitia vyeo walivyonavyo mbele ya Allah, hilo sio ushirikina. Kwa hiyo hoja yao ya kwanza ni hiyo. Narudia tena, wanasema mtu akisha kuwa ameikubali tauhidur rububia, baina qausain, hiyo tauhidur rububia ni ile kuelewa kwamba la khaliqa wala razika wala mudabbira illa Allah, sawa. Akikubali hilo, lakini huku kwa waja wema akawa anapitia tu kuomba uombezi wao, wawe ni watetezi wake mbele ya Allah, kwamba hilo sio shirki. Hii ndio shubha ya kwanza, na shekhe ameitajia majawabu, tumeyasoma. Shubha namba 1. Sitofanya imla kwamba kila mtu awe anaandika, hapana, kwa sababu hii ni kukumbushana tu, tumekwisha kuzisoma na ibara zinaweza zikatofautiana. Hapa naeleza ijmalan bil maana, yani sio kwamba lazima iwe nassan neno kwa neno. Mimi nakusudia muwe na mafuhumu ya kiujumla kwamba mtu akisha kuikubali tauhidur rububia, lakini tu akawa yeye ana utaratibu wa kuomba kupitia waja wema kwa nafasi zao na cheo chao walichonacho kwa Allah, huo sio ushirikina. Sheikh akabainisha kwamba hapana, hiyo ni shirki, na majibu tumeyasoma kwenye kitabu. Hii shubha ya kwanza. Shubha ya pili wakasema al-ayatu allati nazalat fi shirki nazalat fi man ya'budu al-asnam wa nahnu la na'budu al-asnam, kwamba aya hizi mnazozisoma zinazozungumzia shirki, aya hizi zilikuja zinawahusu wale waliokuwa wanaabudu masanamu, lakini sisi hamjapatapo kutuona tukiabudu masanamu. Mbona mnatufananisha na watu ambao hatufanani nao? Hii ndiyo shubha namba 2. Kwa maana ukimsomea zile ayat zilizokuja zikikataza hayo wanayoyafanya, wanasema aya hizo zimewazungumza au zimewakemea kwa sababu wao walikuwa wanaabudu masanamu. Majawabu nadhani tunayo kwamba vyenye kuabudiwa na kukusudiwa haikuwa masanamu tu, viko vingi sana. Lakini pamoja na hivyo walizingatiwa ni mushrikun. Hiyo ndiyo shubha namba 2. Shubha namba 3 wanasema nahnu nashhadu an la ilaha illa Allah, sisi bwana ni Waislamu wenzenu tunaikubali shahada, wa annahu, na kwamba huyu Allah huwa nafi'u ad-darru al-mudabbir. Yote hayo tunakubali kwamba Allah ndiye amemiliki manufaa na madhara na ndiye mwenye kuendesha mambo ya waja wake. Wasalihuna laysa lahum min al-amri shay'un, na tunakubali kwamba hawa waja wema hawamiliki chochote katika hayo. La yanfa'un wala yadhurrun wala yudabbiruna al-amr. Hilo tunalikubali, lakini kuanzia hapo kwenye lakini ndio shida inapoanzia. Walakin naqsuduhum narju shafa'atahum, sisi tunataka tu uombezi wao. Wa talabu shafaati fihim laysa bishirk, kule kuomba uombezi wao sio ushirikina huo. Hiyo ni shubha nyingine. Namba ngapi hiyo? Namba 3. Lakini Sheikh alijibu kwamba hoja kama hiyo si ngeni, hamkuianza nyinyi. Qur'ani imeeleza hoja hiyo au shubha hiyo walikuwa nayo, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hoja ya nne au shubha namba 4, inna man yunkiru talaba ash-shafa'ati min as-salihin fahuwa munkirun li shafa'ati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam muntaqisun lin-nabiy wal awliya. Wanasema mtu yoyote yule ambaye anakataa swala la kuomba shafaa kwa waja wema, huyu tunamtafsiri kwamba anakataa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiikataa shafaa ya Mtume basi amemtia kasoro na kumtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajatambua cheo chake. Na shubha hii imejibiwa. Nani anaweza kukumbuka majibu hii ofa sasa ya shubha hii? Naam, anayo shafaa. Ehe, aiwa. Shubha hii, asante, kumbukumbu zako nzuri, na kwa sababu hiyo umestahiki kupata zawadi insha Allah. Kwamba kweli hatuikatai shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, lakini shafaa hii ina vigezo na masharti. Anayo shafaa, amepewa shafaa ndiyo, lakini mpaka kwa sababu haimiliki yeye. Shafaa tulisoma ina masharti mangapi? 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 Manne, matatu. Kuna watu wengine wanasema manne, wengine wamesema matatu, wengine wakasema mawili. Sahihi mawili. Idhnullahi lishafi'i an yashfa'a, moja, wa ridhallahi anil mashfu'i lahu, Allah amuidhinishe huyu muombeaji na amridhie muombewaji. Kwa hiyo sasa unamuomba mtu ambacho hakimiliki yeye, anakitoa wapi? Shubha namba 5, Wanasema inna Allaha a'ta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ash-shafa'a wa annaha tutlabu minhu, mtume kapewa shafaa. Ni kweli, na kwa kuwa amepewa ndio maana tunamuomba hiyo shafaa, lakini majibu ni yale yale yaliyotangulia hapo nyuma. Ukirejea kwenye kitabu utayaona. Shubha ya tano wanasema innana la na'buduhum, hao mnao tunasibisha nao sisi hatuwaabudu, walakin du'a'u salihin walistighathati bihim laysat ibada, sisi hatuwaabudu, sisi tunawaomba na kuwaomba na kutaka msaada kwao, hiyo sio ibada. Ndio Sheikh alisema huko kama tulivyosoma, akileta shubuha hiyo unamuuliza, kwani wewe kwa uelewa wako ibada ni nini? Ikiwa dua sio ibada, kwako ibada ni kitu gani? Sawa sawa. Shubha namba 7, qauluhum innakum tukaffiruna almuslimin, ninyi bwana tatizo lenu na tabia yenu mnawakufurisha Waislamu wenzenu. Watajalunana kalmushrikin alladhina la yashhaduna an la ilaha illa Allah, na mnatujalia sisi ni kama washirikina wasiokubali shahadatu la ilaha illa Allah. Wayukadhibuna ar-rusul wayunkiruna al-ba'th, mnatushabihisha na hao ambao hawaikubali shahada, wanamkadhibisha mtume, wanakadhibisha kufufuliwa. Lakini sisi nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa nusaddiqu bil Quran wa nu'minu bil ba'thi wa nusalli wa nasum, fa kaifa taj'alunana mithla haula. Anasema sisi bana tunaikubali shahada, tunaisadikisha Quran, tunasadikisha kufufuliwa kwamba kupo, tunaswali, tunafunga, mbona mnatushabihisha na hao wasioyakubali haya? Hiyo ni shubha nyingine. Namba 8, Sheikh alisema walahum shubhatun ukhra anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ankara ala Usamata qatla man qala la ilaha illa Allah. Wao wanasema hamjui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkemea na kumkalipia sana Usama alipomuua mtu katika vita baada ya kusema la ilaha illa Allah. Na ziko hadithi nyingi za Mtume mnazijua zinazuia na kukemea kumuua yule anayesema la ilaha illa Allah. Maneno haya wakiyasema wanakusudia kwamba mtu anaposema la ilaha illa Allah la yakfur walau fa'ala ma fa'ala, kwamba mtu akishasema la ilaha illa Allah khalas, amepata kibali cha kufanya chochote anachotaka. Shubha ya 9, ma dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min anna an-nasa yawm al-qiyamati yastaghithuna bi Adam thumma bi Nuh thumma bi Ibrahim thumma bi Musa thumma bi Isa wa kulluhum ya'tadhiruna hatta yantahu ila rasulillah, fahadha yadullu ala anna al-istighathata bighairi llahi laysat shirkan. Unasema siku ya kiyama imethibiti, viumbe watakusanyika baada ya kuwa kisimamo kimekuwa kirefu, watu wamechoka, adhabu imekuwa kubwa ya kisimamo, wataamua kuwaendea mitume waliotajwa hapa, wawaombe wakawatetee kwa Allah ili Allah apitishe hukumu yake. Na hii ni ishara na dalili kwamba kuomba utetezi na usaidizi kwa asiyekuwa Allah sio ushirikina. Kwa hiyo na sisi tunapokwenda kuomba utetezi na uombezi kwa Abdul Qadir al-Jailani na wengineo sio shirki hiyo. Ndiyo hoja yao. Majibu tumeyasoma, tumeyafahamu. Hadha mujmalu shubuhati ubadi al-qubur, hadhihi mujmal shubuhat ubadi al-qubur. Kwa ujumla wake shubha ni hizi, lakini kila shubha moja ina maneno yake, lakini Sheikh amezijibu moja baada ya nyingine tena kwa dalili. Ukizijua hizi shubha Ukafahamu na dalili zake, kama alivyosema Sheikh kwamba unakuwa na silaha inayokulinda katika mazingira haya magumu ya watu wenye kutengeneza shubha na kuwaingiza watu katika shirki, lakini pia itakuwa ni hoja za kuweza kumsaidia mtu ambaye yuko huko ili uweze kumtoa na hatimaye asimame katika tauhidi hasa alladhi daa ilaiha ar-rusul, ambayo mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wamelingania katika aqida hiyo. Kwa ujumla ni hizo, nimependa kuzitaja kwa ujumla wake hivi kama kujikumbusha.